Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mechi kubwa ambayo inavuta hisia za mashabiki wengi siku ya leo nchini Tanzania na nje ya Tanzania ni mechi ya Dar es Salaam Derby, ambapo mechi hii itakwenda kumkutanisha mwenyeji ambaye ni Azam Football Club dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 12 kamili jioni, ambapo mchezo huu ni mchezo mkubwa sana, hususan ni vilabu vyenye mizani sawa. Kwa hiyo tunaona ni mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu. Kutakuwa na vita kubwa sana leo kati ya Faisal Salum na mabeki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, bila kusahau Pacome Zouzoua atakuwa na kazi kubwa na mabeki wa klabu ya soka ya Azam Football Club. Kabla ya kuendelea mbali kukujuza kile ambacho kimeweza kujiri kunako kikosi cha Yanga Sports Club kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Yanga unaamini klabu ya soka Yanga itakwenda kuibuka na ushindi, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga na Azam Football Club katika michezo yao 21 ya mwisho kukutana, basi kwa upande katika michezo 20 ya mwisho kukutana tunaona Yanga ameshinda mara 11, sare ikiwa ni michezo mitatu, huku Azam akishinda mara 6. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club ndiye mbabe katika michezo 20 ya mwisho Azam kukutana na Yanga. Kwa hiyo tunaona Yanga ameshinda mara 11 huku Azam akishinda mara 6. Lakini mechi ya mwisho kukutana ni mechi ya nusu ya fainali ya ngao ya jamii ambapo Yanga walishinda magoli 4-1. Lakini tunashuhudia katika ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika klabu ya soka ya Azam mechi yao ya mwisho ya mzunguko wa pili waliifunga Yanga mabao 2-1 ambapo Faisal Salum aliweza kufunga bao la ushindi. Kwa hiyo tunaona ni mechi nzuri ambayo inakwenda kukutanisha vilabu ambavyo vikikutana nyasi zinaumana ama kinaumana kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, tuambie eneo la comment. Je, kuelekea katika mchezo huu wa leo ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka na ushindi siku ya leo? Sasa fahamu kuelekea katika mchezo wa Yanga na Azam Football Club, taarifa ambazo tumeweza kuzipata kupitia kocha na viongozi wa klabu ya soka Yanga wameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo huu, ambapo nyota wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Khalid Aucho, ambapo mchezaji huyu alipata kadi 3 za njano. Kwa hiyo kutokana na kupata kadi 3 za njano, basi atalazimika kukosa mchezo huu wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam Football Club. Lakini nyota Nixon Clement Kibabage anauguza majeraha. Nyota Shadrack Isaka Boka naye anauguza majeraha ambayo aliyapata katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Na bila kusahau nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni Sheikhan Khamis ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania ambayo inajiandaa na mchezo wa CHAN hiyo tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2024 dhidi ya Sudani. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha kamili ya nyota ambao Yanga wanatarajia kuwakosa siku ya leo kuelekea katika mchezo wao wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam Football Club. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu kukosekana kwa Khalid Aucho eneo la kiungo namba 6 pale? Sasa aanze mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Mkude ama Mudathir Yahya Abbas ama aanze Salumu Abubakar Ishwaboy. Toa maoni katika comment, nani anastahili kucheza eneo la kiungo namba 6 kuweza kuziba pengo la mchezaji Khalid Aucho.